Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya sarf. Leo tuko katika nukta hii inayozungumzia ismu tafdhil. Ismu tafdhil, jina la kufadhilisha. Huwa ismun wudi'a lidilalati ala sifati shay'in zaidan ala ghairihi fi sifa. Hiyo ndo maana ya ismu at-tafdhil. Huwa nalo ismun ni jina. Ismu tafdhil huwa ismun, nalo ni jina, wudi'a limewekwa, lidilalati kwa ajili ya kujulisha, ala sifati shay'in zaidan, juu ya sifa ya kitu iliyozidi, ala ghairihi, juu ya kitu kingine, fi sifatin, katika sifa. Sio mfahamu hiyo maana ya ismu tafdhil. Ismun huwa ismu, nao ni jina, wudi'a lidilala, limewekwa kwa ajili ya kujulisha, ala sifati shay'in, juu ya sifa ya kitu, zaidan, iliyozidi, au hicho kitu zaidan kilichozidi, ala ghairihi, juu ya kitu kingine. Yani hicho kitu katika kitu hiki kimezidi sifa yake kuliko katika kitu kingine. Sio fahamu? Labda mathalan ukasema Said na Muhammad wote ni warefu, wana sifa hiyo ya urefu, lakini kuna mmoja kazidi. Sio fahamu? Ehe. Anaeleza hapo waznuhu, na wizani wake kuna af'al na kuna afa'u na kuna af'a. Anasema af'al yaji'u min fi'lin sahihin, yani af'al wizani wa kwanza, yaji'u inakuja min fi'lin sahihin, kutokana na kitendo ambacho ni sahihi, au mu'tal, au ambacho chenye illa, mujawwaf au mithal, sawa kikawa ni kitendo ajwaf au kitendo ambacho ni mithal. Mithlu, mfano akram. Akram yani mkirimu zaidi, sawa, yani mwenye kukirimu zaidi. Sema karimu ni mkarimu, sawa, karimun ni mkarimu. Mathalan unasema Saidu karimun wa Muhammad akram minhu. Saidi ni mkarimu, lakini Muhammad ni mkarimu zaidi kuliko yeye, sawa. Zaidun kabirun, Zaidi ni mkubwa, walakinna Said, lakini Saidi akbaru minhu, ni mkubwa zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo akbaru yani kule kuzidi sifa katika kitu, kinawezekana kwamba sifa ikawa huku na huku, lakini hii sehemu moja imezidi. Wote ni wakubwa, lakini huyu kazidi ukubwa. Au wote ni wakarimu, lakini huyu kazidi ukarimu. Au wote ni wadogo, lakini huyu mdogo zaidi. Tumefahamu? Ehe. Ndio hapo alipoeleza kwenye taarifu. Hapo ndo alipokuwa ameeleza kwenye taarifu, amesema ismun wudhi'a lidilalati ala sifati shay'in zaidan ala ghairihi, yani ni jina ambalo limewekwa juu ya sifa ya kitu iliyozidi juu ya kitu kingine katika sifa. Yani kimezidiana, sifa ipo katika kitu hiki na kitu, lakini huku kimezidi zaidi. Sifahamu? Afdal, afdal bora zaidi. Sema Muhammad fadilun walakinna Said afdal minhu. Muhammad ni mbora, lakini huyu Saidi ni mbora zaidi. Kwa inakuwa zaidi. Tunasema hata kwenye takbira anasema Allahu Akbar, ili hali inawezekana kusema Allahu kabirun, lakini Allahu Akbar yani Allah ni mkubwa zaidi na zaidi. Ahsanu, nzuri zaidi.
Ahsan, zuri zaidi. Kwa unafadhilisha baina ya vitu. Hadha hasan walakin hadha ahsan, hiki ni kizuri lakini hiki ni ahsan, yani kizuri zaidi. Atwalu, mrefu zaidi. Tawilu ni mrefu, lakini unasema atwalu zaidi, tulu zaidi.
Almanaru tawilu minhu
La,
au atwal.
naam, atwalu. Sasa utegemea, sasa inabidi upate vitu viwili
Vitu viwili.
vya kufanyia tafdhili, yani hichi kimoja kinazidiwa na mwenzie. Sasa mathalan wasema ashajaratu tawilatun, mfano mti ni mrefu, walakin almanara atwalu minhu, lakini mnara ni mrefu zaidi. Sio fahamu? Ehe, kwani Said tawilun walakin Hasan atwal. Asgharu, mdogo zaidi, ili hali kuna neno saghirun. Saghirun ndio hiyo wasema asghar, kwa hiyo inaitwa ismu tafdhil, jina la kufadhilisha. Hadha saghirun walakin hadha asghar, huyu ni mdogo lakini huyu ni mdogo zaidi. Akthar, nyingi zaidi. A'lam, mjuzi zaidi. Ndio maana nasema Allahu a'lam, Allah ndio mjuzi zaidi. Afham, asma, as'ab, ngumu zaidi. Hadha darsun sa'bun walakin hadha as'ab, lakini ni zaidi. An-nahwu mathalan, unafadhilisha baina masuba. Al-fiqhu au nasema an-nahwu sa'bun walakin as-sarf as'ab. Nahwu ni ngumu lakini sarfu ni ngumu zaidi. Kwa unafadhilisha kati ya vitu viwili. Sio? Ajhal, ajhal ni mjinga zaidi. Jahil ni mjinga. Sema fulan jahil walakin fulan ajhal. Sawa, fulani ni mjinga lakini huyu zaidi. Adwa ni mwangaza zaidi. Sawa? Kwa unapimanisha kati ya vitu. Mathalan sema unaangalia baina ya vitu vyenye mwangaza unaoanisha. Almisbahu mudhi'un mathalan, almisbahu mudhi'un, taa ni yenye kuangaza, walakin lamba adwa min, lakini balbu ina mwangaza zaidi. Kwa unakuwa unafanyaje? Unaoanisha. Sio mfahamu sema tafdhil. Aqwal, qail ni msemaji. Hadha qail walakin hadha aqwal, huyu ni msemaji, huyu ni msemaji zaidi. Hiyo inaitwa ismu nini? Ismu tafdhil. Nasema ismun wudi'a, jina limewekwa lidilala au lidalala, kwa ajili ya kujulisha ala sifati shay'in, juu ya sifa ya kitu, zaidan ala ghairihi, lakini hicho kitu kimezidi juu ya kitu kingine. Fi sifa, katika sifa. Inawezekana sifa ikawa hii, huyu ni mrefu lakini huyu kazidi. Kwa hiyo inaitwa nini? Tafdhili. Kwa hiyo unafadhilisha. Kwa hiyo kule kuzidi kwake unamfadhilisha. Simfahamu? Hiyo ni hali ya kwanza. Mzani wa kwanza ambao ni af'al. Inayofuata ni afa'u, yaji'u min fi'lin mudha'afin akhiruhu. Hii afa'u inakuja katika kitendo ambacho ni mudha'af mwishoni mwake, kimefanyiwa tadhif, zimechanganywa herufi mbili zile mwishoni mwake. Mithlu, mfano ashaddu, ashaddu afa'u, sema shadidun, mkali, sema ashad zaidi. Unafahamu? Aharru yani joto zaidi, sema harru ni joto, sawa. Kwa ahar Hadha alma harun, maji haya ni ya moto, walakin hadha ahar, lakini haya ni ya moto zaidi, joto didi. Aladh yenye ladha, kusema ladhidhun yenye ladha, kusema aladh zaidi. Aqal chache, hadha mathalan hadha alma qalilun walakin hadha aqal. Kila hizo umefahamu. Asarrun a'azzun, asarrun ni kufurahisha zaidi. Pia mzani unaofuata ni af'a, yaji'u min fi'lin mu'tallin akhiruhu. Inakuja neno af'a, inakuja katika kitendo ambacho kenye illa, chenye ugonjwa mwishoni mwake. Mithlu, mfano as'a, kutokana na neno sa'in, kwa as'a sa'in mwenye kuenda haraka, kwa hiyo as'a kwenda haraka zaidi. Ahla tam, hulwun ni tam, hulwun ni tam, lakini usema ahla tam, mathalan usema as-sukaru hulwun, sukari ni tam, walakin al-asal, lakini asali ahla min, ni tam zaidi. Albitiqu hulwun, tikiti ni tam, walakin alqasab ahla min, lakini mua tam zaidi. Atqa, atqa mcha Mungu zaidi. Kusema taqiyun mcha Mungu, kusema atqa zaidi. Mmekuwa mmesema atqa qalbi rajulin wahid. A'la juu zaidi. Alin, alin juu, lakini a'la juu zaidi.
عالي.
Naam, ali. Tumesema hadhihi shajaratun aliya, tiu ni mrefu. Sema tunasema hadhihi shajaratu aliya, mti huu ni mrefu. Walakin hadhihi a'la minha, lakini huu ni mrefu zaidi. Pia amsha, mashi, mashi mtembeaji kwa miguu, nasema amsha mtembeaji zaidi. Mbona kwa katika neno af'a. Umefahamu? Wayatamayazu idha iqtarana baina alfadil walmafdul fi sifatin bimin ghaliban idha jurrida an alidafa. Unaona hapo, wayatamayazu na inapambanuka, idha iqtarana, au naweza sema wayumayazu, naweza kusema hivyo, inapambanuliwa idha iqturina, pindi itakapofungamanishwa baina alfadil walmafdul fi sifa bimin ghaliban idha jurrida an alidafa. Sawa, na inapambanuliwa au unasema yatamayaz, na inapambanuka, kwa unaweza kusema katika wajihi zote mbili inakubalika, wayatamayaz au wayumayaz, na inapambanuka au na inapambanuliwa, unasema hivyo. Kwa yatamayaz na inapambanuka idha iqtarana, pindi itakapokutanika baina alfadil walmafdul, kati ya fadil, yani fadil ndio kile kibora na chenye kufanywa bora, sawa. Fi sifa, katika sifa, yani hii ni fadhil na hii ni mafdhul, yani kile kimoja kini fadhil lakini kingine kinafadhilishwa, yani hichi fadhil chenye ubora lakini mafdhul kinachofadhilishwa. Fadhil ndio kile kitu ambacho fadhil cha kwanza ambacho kina chenye ubora, lakini mafdhul kinachofadhilishwa zaidi. Fi sifa, katika sifa, bimin inatenganishwa kwa nini? Kwa min ghaliban, mara nyingi. Idha jurrida anil idafa, pindi itakapotenganishwa na idafa. Idha jurrida anil idafa, pindi itakapotenganishwa kutokana na idafa. Mithlu, mfano Muhammadu akbaru min Ali, Muhammad ni mkubwa zaidi kuliko nani? Ali. Ana afdalu minka ilman, mimi ni mbora zaidi kuliko wewe kiilmu. Al-asal, asadi, ahla min at-tamri, ni tamu zaidi kuliko nini? Tende.
Kwa hapa ndo maana aliposema atamayaz idha iqtarana baina alfadil walmafdhul fi sifa, kati ya fadhil kile kitu kilicho bora na kinachofanywa bora katika sifa inatenganishwa kwa min mara nyingi, yani hiki ni bora zaidi kuliko hiki, inatenganishwa kwa min, kama hadha afdal, Muhammad akbar ni mkubwa zaidi min Ali. Tumetenganisha kati ya fadhil na mafdhul kupitia nini? Min. Anasema as-samaku aladhu min al-lahm, samaki ni mtamu zaidi kuliko nyama. Kwa tumetenganisha kati ya fadhil na nini na mafdhul kupitia min. Aliyu a'lam min Sa'id, Ali ni mjuzi zaidi kuliko Sa'id. Ash-shamsu aharru min al-qamar, jua ni lenye joto zaidi kuliko mwezi. Dhau ash-shamsi akbar min dhawi al-qamar, mwangaza wa jua ni mkubwa zaidi kuliko mwangaza. Al-qamaru abradu min ash-shams, mwezi ni wa baridi zaidi kuliko jua. Ar-rijalu afdalu min an-nisa. Wa idha iqtarana bil-idafa la yu'ta bimin, na pindi inapofungamana na idhafa ailetwe min. Idhafa kule kuegemeza bimin, mithlu mfano Muhammadu afdalu rajul, Muhammad ni mtu bora zaidi. Kwa hapo imetenganishwa kutokana nini na min, haijaja labda kwamba Muhammad mathalan afdal min fulani. Kwa hiyo imeletwa idhafa moja kwa moja, Muhammadu afdal rajul. Inawezekana kukawa kuna wanaume wengine lakini huu ni afdal, sio mfahamu. Aliyu akramu nnas, Ali ni mkarimu zaidi kwa watu. Khadijatu afdal, Khadijatu afdalu imraa, Khadija ni mwanamke bora zaidi. Inawezekana kuna wanawake wengine bora. Kwa hapa ismu tafdhili imefanyiwa idhafa, yani imeegemezwa katika jina moja kwa moja, haijafanywa, haijatenganishwa au haijafungamanishwa na nini na min. Sio mfahamu? Fatimatu akramu nisa, na hii ndio inakuwepo hivyo hivyo kama nataka kueleza hapo chini. Shurutu ismi tafdhil an yakuna alfi'lu thulathiyan, kwamba jina liwe ni thulathi, an yakuna alfi'lu thulathiyan, kitendo kiwe cha thulathi. Fala yaji'u ismu tafdhil, aiji ismu tafdhil min fi'lin zaidin, kutoka katika kitendo ambacho ni zaid ala thalathati ahruf. Sharti ya kwanza, maana ismu tafdhil haiji katika kitendo ambacho kimezidi zaidi ya herufi ngapi? Tatu. An yakuna tamman fala yajiu min fi'lin naqis, kwamba hicho kitendo kiwe ni tam, kimekamilika, haiji katika kitendo ambacho ni pungufu. Mithlu kana wa akhawatuha, mfano wa kana na nini ndugu zake ni naqis. Uwezo kusema kana aqwan, unaona ambao kana na wale ndugu zake, inakuwa ni kitendo ambacho ni naqis. An yakuna alfi'lu mutasarrifan, kiwe kitendo ni mutasarrif, fala yaji'u, yani kitendo kiwe ambacho kinasarifika. Fala yaji'u min fi'lin ghair mutasarrif, haiji katika kitendo ambacho si mutasarrif. Mithlu, mfano ni'ma au bi'sa, kwamba haya ni jamid. An yakuna qabilan litafadhul, kwamba hicho kitendo kiwe kinakubali kufadhilisha. Ai yaqbalu ziyada, kinakubali ziada. Fala yaji'u min fi'lin la yaqbalu ziyada, haiji katika kitendo ambacho akikubali ziada. Mithlu, mfano neno mata, utasemaje? Hadha mayitun wa hadha amwat, wote mshakufa nini? Sio, umefahamu shehe? Kwa hiyo iwe katika kitendo ambacho kinakubali tafadhul, kufadhilisha kati ya hiki na hiki. Sasa kote mmekufa, nani unamfadhilisha?
Zaidi.
Sio, umefahamu? Fana imemalizika kama ilivyokuja katika Qur'an, kullu man alaiha fan. Fana kwa yakbalu ziyada, inakubali ziada. Fala yajibu min fi'lin la yakbalu ziyada, yani ziada, yani tunaposema ziada kwamba hiki kinamzidi mwenzie, sio umefahamu? Sasa wote mshakufa, nani anamzidi mwenzie?
An yakuna alfi'lu ma'luman, kiwe kitendo ni nini? Ma'lum. Fala yajiu min fi'lin majhuli, haiji katika kitendo ambacho ni nini? Majhul. Kwa ukiangalia mizani zote zile inakuja katika kitendo ambacho ni ma'lum. Pia hii ismu tafdhil la jam'a la, haina jamu, ndio ipo hivyo hivyo. Kwa utegemea namna ambavyo itakavyokuja, kama tulivyoona hapo, arrijal afdal min an-nisa, kwa ndio ipo hivyo hivyo, baina al-mudhakkar wal muannath, baina al-jam' wal mufrad. Sio fahamu? Ehe, kwa hivyo hivyo inakuja kwamba katika hali ya muannath na mudhakkar ndio hivyo hivyo, haina taghayyur. Pia kati ya jamu na nini na mufrad. Naam, inshallah. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.